Nini lengo la kukuelezea huu mfumo wa usikivu? Lengo kuu ni kusaidia wewe msikilizaji ama mtazamaji uweze kuelewa unawezaje kutofautisha aina tatu kuu za shida za usikivu. Wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa, ila kwa kutumia haya maelezo, ukinisikiliza vizuri kwa makini, unaweza ukaelewa nini tunamaanisha tunaposema kuna aina tatu za shida za usikivu. Tunapokuja kuongelea shida ya usikivu, kuna conductive hearing loss, kuna sensory hearing loss, alafu kuna hii tunaita mixed hearing loss. Napenda kuanza na hii conductive hearing loss. Conductive hearing loss siku zote ni shida ya usikivu ambayo inasababishwa na kizuizi cha sauti kufika kwenye sikio la ndani, aidha kwa sababu kuna shida kwenye sikio la nje ama kuna shida kwenye sikio la kati. Ni shida zipi zinaweza kusababisha upotevu wa usikivu kutoka kwenye sehemu ya nje ya sikio? Unaweza ukakuta mtu bahati mbaya, kuna wale ambao wanazaliwa hawana sikio kabisa. Unaweza kukuta kuna mtu ambaye bahati mbaya anazaliwa ana sikio lakini njia ya sikio imefunga. Unaweza ukakuta mtu bahati mbaya sikio lake kuna kitu tunaita benign tumor. Ni uvimbe ambao sio kansa, unaweza ukaziba sehemu ya nje ya sikio. Unaweza kukuta mtu bahati mbaya alikuwa na kitu tunaita foreign body, yani kitu tu kimeingia kwenye sikio. Specifically tunaonaga sana watoto, anadumbukiza mbegu ya harage, mtoto anaingiza labda mahindi na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza vikaingia katika sehemu ya nje ya sikio inayoonekana. Hivi vitu vinaweza vikasababisha usikivu wa mtu ukashuka. Lakini pia unaweza ukakuta mtu ana maambukizi. Haya maambukizi specifically tunapenda kutumia jina sana la otitis externa, ambayo wakati mwingine unaweza ukasikia linaitwa kwa jina la swimmer's ear. Yaani ni maambukizi ambayo yanasababisha ule mfumo wa sikio la nje ama kanali ambayo tunaita auditory canal inavimba kutokana na maambukizi yanayosababishwa na maambukizi yanayotoka nje kuingia katika sikio. Na sababu kubwa ambayo tunakutaga nayo sana na kueleza watu ni maji kuingia kwenye masikio, na sababu nyingine zipo nyingi sana. Lakini pia unaweza kusababisha unaweza ukapata shida hii ya usikivu ambayo imesababishwa na sehemu ya nje ya sikio kama ukiwa na nta ambayo imeziba. Nini kinachoelezeka hapo ni sauti inayotoka inashindwa kuifikia ngoma ya sikio kwa sababu hapa katikati kuna kitu kimezuia. Na sababu za mara nyingi ambazo tunakutana nazo za watu kuwa na nta iliyojaa, mara nyingi inakuwaga ni kutumia pamba kuchokonoa masikio. Hii ni hatari sana kwa sababu wakati mwingi unapoenda kuchokonoa masikio, baada ya kusafisha sikio unaendelea kusukuma ile nta, na mwisho wa siku inaweza kwenda kuziba moja kwa moja na kushindwa kuruhusu mawimbi ya sauti kutoka nje kuweza kudirectiwa moja kwa moja kwenda kwenye ngoma ya sikio. Hii pia inaweza kusababisha shida ya usikivu.